Ulimwengu wa kompyuta na miujiza mwanadamu. Uwepo wa teknolojia ya kompyuta ni miujiza mikubwa kwa ulimwengu wa kibinadamu. Leo kompyuta imekuwa ni sehemu au kiungo muhimu katika maisha ya mwanadamu. Ndani ya mfumo wa kompyuta na simu kuna injini ya utafutaji, na hii ndiyo sehemu muhimu ambayo inawafanya wanadamu wawe karibu na kuwasiliana kwa haraka. Kwani baada ya miaka mingi kupita, binadamu walikuwa wakitumia njia za mawasiliano za asili ili kupeana taarifa na habari kama vile uchawi, wanyama na ndege. Hivyo binadamu wamepiga hatua katika nyakati tofauti ili kufikia kilele cha maendeleo ya mawasiliano kwa muda mrefu hadi kufikia kilele cha mapinduzi ya teknolojia ya mawasiliano. Aina hii mpya ya mawasiliano inawawezesha wanadamu kupata habari na kuwasiliana kwa karibu hata kama mtu atakuwa mbali kiasi gani. Na hii ni baada tu ya mwanadamu kumiliki tovuti au barua pepe au namba ya mawasiliano. Huu ni uwezo mkubwa wa kiakili ambao binadamu ameweza kufikia. Hivyo hivi sasa binadamu yupo katika ulimwengu wa kompyuta au ulimwengu wa kidigitali. Ulimwengu huu unaongozwa na kompyuta kuu pamoja na satellite na minara ya kuongoza mawimbi. Hivyo binadamu ameweza kupata faida nyingi kupitia mfumo huu wa mawasiliano. Lakini pia ndani ya mfumo huu kuna hatari nyingi kwa binadamu. Ni kwa sababu mawasiliano na taarifa mbalimbali za wanadamu zinakuwa zikimilikiwa na watu wanaomiliki mitambo ya uendeshaji. Na wakati huu ndio wakati ambao binadamu yupo au anapigana vita vya taarifa. Na ndio wakati ambao binadamu wapo katika mashambulizi ya mtandao. Hivyo binadamu anaweza kukosa raha na furaha ya maisha kwa sababu ya mtandao. Teknolojia ya kompyuta ni sehemu muhimu ya mchakato wa mahesabu na uhifadhi wa data au taarifa. Nyakati za kale au mwanzoni mwa maisha ya binadamu alitumia vijiti kama ndio vifaa vya kuhesabia au kwa ajili ya kuhesabu. Lakini tokea historia ya uwepo wa sayansi na maendeleo ya kibinadamu, basi kidogo kidogo binadamu waliachana na njia za kizamani za mahesabu na kuunda mifumo mbalimbali ya kisasa. Baada tu ya kupatikana sayansi ya hisabati, sayansi asilia, sayansi ya astronomia, sayansi ya biolojia, sayansi ya botania, sayansi ya jiografia. Vile vile sayansi ya jiolojia, sayansi ya udongo, sayansi ya fizikia, sayansi ya kemia, sayansi ya ekolojia, sayansi ya kijamii, sayansi ya hadithi, sayansi ya saikolojia, sayansi ya sosiolojia, sayansi ya falsafa, sayansi ya uchumi, sayansi ya teknolojia, sayansi ya uhandisi wa kompyuta, sayansi ya kilimo, sayansi ya matibabu na dawa, sayansi ya kategoria. Na miundombinu hii yote ya sayansi iliundwa ili binadamu waweze kujifunza zaidi. Hivyo baada ya hatua kwa hatua kutokea nyakati ngumu za maisha, binadamu akaweza kujirahisishia maisha yake na kuanza kutengeneza vifaa rahisi zaidi vya kuhesabu na vifaa vya utendaji kazi. Kazi ya uvumbuzi na utafiti ilianza kwa muda mrefu, mapema tokea karne ya 16 au nyuma zaidi. Hata hivyo, pamoja na kupitia muda mrefu, ujuzi wa kuunda na kutengeneza vifaa ilichukua kama miaka 1500 ili watu wajifunze jinsi ya kuunda mifumo mbalimbali ya maendeleo na kutengeneza mashine za kujiendesha na kujiongoza. Wakati binadamu kabla ya hapo alitumia njia ngumu na za kuchosha ili kufanya kazi. Mnamo mwaka 1623 Wilhelm Schickard aligundua saa ya kuhesabu na ndiyo mashine ya kwanza ya kujiongeza na kujiongoza ambayo iliweza kufanya shughuli nne tofauti za kuhesabu. Kifaa hicho kiliitwa saa ya kuhesabu. Uendeshaji wa mashine hiyo na utaratibu wake ulitegemea matumizi ya sprockets na gia. Uvumbuzi huu ulianza matumizi ya kivitendo mikononi mwa rafiki wa Schickard, mwanafalsafa na mwana Johannes. Baada ya mifano hiyo, tunaweza kufahamu matumizi ya neno kompyuta ni sawa na neno calculator. Neno kompyuta linatokana na maneno ya Kiingereza compute, na neno hilo linatafsiriwa kama calculator, ambalo ni neno linalotokana na Kilatini computer, kwa maana ya mahesabu. Kompyuta ni kifaa kinachofanya kazi chenye uwezo wa kufanya kazi kwa kiasi kikubwa, ikiwa ni pamoja na shughuli za hesabu na mantiki bila kumtegemea binadamu. Hivyo kompyuta ni sawa na kusema Kompyuta ni mashine yenye akili ambayo inatumia mfumo wa electronic au computer is electronic machine. Kupitia kompyuta binadamu anaweza kufanya mambo mengi na chochote atakachojisikia kukifanya. Hapo awali kwa Kiingereza, neno hilo lilimaanisha mtu anayefanya hesabu kwa kutumia vifaa vya mitambo au bila kutumia vifaa vya mitambo. Japo kwa sasa kompyuta za kisasa hufanya kazi nyingi hata zisizohusiana moja kwa moja na hisabati. Tafsiri ya kwanza ya neno kompyuta ilionekana mnamo 1897 katika kamusi ya Kiingereza ya Oxford. Mwaka 1623 Wilhelm Schickard, profesa katika chuo kikuu cha Tübingen, alitengeneza kifaa cha mahesabu kilichotumia gia kwa ajili ya jumlisha, kuongeza na kutoa. Mwaka 1630 William na Richard walitengeneza sheria za slide. Mwaka 1642 Blaise Pascal alitanguliza Pascaline, kifaa cha kwanza cha mitambo ya kompyuta ya kidigitali. Mwaka 1673 mwanafalsafa na mwanahisabati maarufu wa Ujerumani Gottfried Wilhelm alijenga mashine ya kuongeza ambayo ilifanya kazi ya kuzidisha, kugawanya, kujumlisha na kutoa. Mwaka 1723 mwanahisabati na mwanaastronomia Mjerumani Christian Ludwig aliunda mashine ya kuhesabu. Kulingana na kazi za Leibniz, mashine ilikuwa na uwezo wa kukokotoa mgawanyo na idadi za shughuli mbalimbali za hisabati na uwezo wa kufuatilia usahihi wa uingizaji data. Mwaka 1786 mhandisi wa kijeshi wa Ujerumani John Muller alifanya kazi ya uboreshaji wa kukokotoa. Mwaka 1801 Joseph Marie Jacquard alitengeneza mfumo utakaoweza kupanga programu za uendeshaji ambazo zilitumia kadi. Mwaka 1822 mwanahisabati Mwingereza Charles alivumbua injini ya kwanza ya utafutaji, lakini alishindwa kujenga mashine maalum kwa ajili ya kujenga majedwali ya hisabati kiotomatiki. Mwaka 1884 hadi 1887 Hollerith alitengeneza mfumo wa kukokotoa wa umeme ambao ulitumika katika sensa za Marekani mwaka 1890 na 1900 na Urusi mwaka 1897. Februari 1944 kikundi cha wahandisi wa Marekani wakiongozwa na Howard Aiken walikamilisha ukuzaji wa kompyuta ya kwanza nchini Marekani na kuanza kutumika kufanya mahesabu magumu ya ballistic katika matumizi ya Navy ya Marekani. Mwaka 1944 Konrad Zuse alitengeneza kompyuta yenye kasi zaidi pamoja na lugha ya kwanza ya programu ya kiwango cha juu. Mwaka 1946 kompyuta ya kwanza elektroniki ya ulimwengu wote iliyotengenezwa kwa siri tangu 1943 inawasilishwa kwa umma. Disemba 4, 1948, kamati ya jimbo la baraza la mawaziri la USSR kwa kuanzishwa kwa teknolojia ya hali ya juu katika uchumi wa kitaifa ilisajili uvumbuzi wa kompyuta ya elektroniki ya kidigitali. Mwaka 1950 kikundi cha Lebedev kiliunda kompyuta ya kwanza ya elektroniki ya Sovieti huko Kiev. Na mwaka 1957 kampuni ya Marekani ya NCR iliunda kompyuta ya kwanza ya transistor. Lakini katika wakati wote huo, historia ya teknolojia ya kompyuta ilikwenda sambamba na teknolojia ya habari. Teknolojia ya habari ilianza tokea zamani kabla ya kuibuka kwa taaluma ya kisasa ya sayansi ya kompyuta ambayo ilionekana katika karne ya 20. Tukija kuangalia teknolojia ya habari au teknolojia ya habari kompyuta IT, inahusishwa na utafiti wa mbinu na njia za kukusanya, usindikaji na uhifadhi wa habari kwa ajili ya kusambaza data ili kupata taarifa mbalimbali, sawasawa na taarifa mpya au za zamani au kuhusu hali ya kitu chochote, kwa sababu ya kuongezeka kwa mahitaji ya wanadamu na kukusanya data zaidi ili kupata habari zaidi. Mtaalam Babbage alitengeneza mashine hadi kufikia mwaka 1830. Babbage alikuwa amekuja na mpango wa kutengeneza mashine ambazo zinaweza kutumia kadi. Mashine ilitakiwa kuhifadhi namba na kumbukumbu, pia mashine iwe na aina ya udhibiti wa mipangilio. Mashine hii ilijulikana kama injini ya uchambuzi, ambayo ilikuwa mfano wa kwanza wa kompyuta ya kisasa. Januari 21, 1888, injini ya uchambuzi ya kompyuta iliyoundwa na Babbage, mtoto wake rasmi, aliijenga. Mwanzilishi wa programu za kompyuta ni Ada Lovelace, Lovelace alianza kufanya kazi kwa Charles Babbage kama msaidizi wakati Babbage alikuwa akifanya kazi kwenye injini ya uchambuzi. Wakati wa Babbage, Ada Lovelace alikuwa mratibu wa mfumo wa kwanza wa kompyuta inayoweza kukokotoa. Babbage pia alitabiri kwamba kompyuta hazitafanya tu kazi ya kuhesabu, lakini pia itaweza kufanya kazi nyingi. Lakini pia mwaka 1936 ulikuwa mwaka muhimu kwa sayansi ya kompyuta. Mtaalam Shannon alianzisha tawi jipya la nadharia ya habari ya sayansi ya kompyuta. Mnamo 1948 alichapisha karatasi yenye kichwa cha habari Nadharia ya Hisabati ya Mawasiliano, ambayo itaweza kumsaidia mtumaji kuweza kuwasilisha taarifa zake baada ya kuipa kompyuta uwezo wa akili bandia. Hivyo Wiener aliunda neno cybernetics, na neno hilo linatokana na neno la Kigiriki cha kale. Hivyo kompyuta ilipewa uwezo wa kuona ndege za adui na kuzuia ndege za adui baada tu ya kupiga picha za rada ili kugundua ndege za adui. Hivyo cybernetics tokea mwaka 1948 ilichangia kuleta akili bandia. Wiener pia alilinganisha kompyuta kama kifaa kitakachoweza kuweka kumbukumbu. Ni kurudisha nyuma mwaka 1946, mfumo usanifu na uwezo wa kompyuta uliundwa. Historia ya kompyuta ilikwenda sambamba na maendeleo ya simu pamoja na microphone za umeme. Hadi hapo teknolojia ya habari na mawasiliano na mtandao kupitia kompyuta na simu ilipewa nguvu za kijeshi na kuingizwa katika mifumo mbalimbali ya ulinzi. Mnamo 1957, idara ya ulinzi ya Marekani iliamua kwamba jeshi la Amerika linahitaji mifumo ya kuaminika ya mawasiliano na uhamishaji habari katika masuala ya kivita. Paul Baran alianzisha mradi wa mtandao wa ARPANET. Huu ni mtandao wa uwakala wa miradi ya utafiti wa juu. Mnamo Disemba 1969, mtandao wa majaribio uliundwa katika Chuo Kikuu cha California, Los Angeles na Chuo Kikuu cha California, Santa Barbara. Pia Chuo Kikuu cha Utafiti cha Stanford, SRI, Chuo Kikuu cha Jimbo la Utahi kwa muda wa miaka kadhaa. Mtandao huo ulienea polepole Marekani nzima. Mnamo 1965, Donald Davies, mwanasayansi katika maabara ya kitaifa ya kimwili nchini Uingereza, alipendekeza kuunda mtandao wa kompyuta nchini Uingereza kulingana na ubadilishaji wa data. Kufikia 1971, wafanyakazi katika taasisi ya teknolojia ya Massachusetts walitengeneza programu ya kwanza ya kutuma barua pepe kupitia mtandao. Programu hii mara moja ikawa maarufu sana na kupata watumiaji. Mnamo 1973, mashirika ya kwanza ya kigeni kutoka Uingereza na Norway yaliunganishwa kwenye mtandao kupitia kebo ya simu ya Transatlantic, na mtandao wa kompyuta ukawa mtandao wa kimataifa. Mnamo 1983, neno mtandao lilipewa jina la ARPANET. Hadi kufikia mwishoni mwa karne ya 20, baada ya kupitia maendeleo mbalimbali ya kuikuza kompyuta na kukuza teknolojia ya habari na mawasiliano katika mfumo wa teknolojia ya kompyuta na simu, Mr. Sergey Brin alichangia kwa kiasi kikubwa katika jitihada zake za kuboresha njia ya bahari na mawasiliano. Brin alizaliwa tarehe 21 Agosti 1973 nchini Moscow wakati wa USSR. Sergey Brin ni raia wa Marekani na ni mjasiriamali. Pia ndiyo mtayarishaji wa program na ndiyo alianzisha kampuni ya Google akiwa pamoja na Mr. Larry Page. Brin alikuwa rais wa Alphabet Inc au Inc., kampuni kuu ya Google, hadi alipojiuzulu katika wadhifa huo mnamo Disemba 3, 2009. Brin na Page hubaki katika kampuni ya Alphabet kama waanzilishi wenza ili kudhibiti wanahisa, wanachama wa bodi na wafanyakazi. Hadi kufikia Oktoba 2021, Brin ndiye mtu wa saba tajiri zaidi duniani akiwa na wastani wa thamani ya dola za Marekani bilioni 107. Sergey Brin, jina la kuzaliwa ni Sergey Mikhailovich Brin. Sergey Brin au Sergey Mikhailovich Brin ni mwanasayansi wa kompyuta, mvumbuzi, mkurugenzi mtendaji, mshiriki wa jukwaa la kimataifa. Alipata elimu ya chuo kikuu cha Maryland katika hifadhi ya chuo cha ualimu wa sayansi. Sergey Mikhailovich Brin pia alifanya kazi na Susan Dien. Na Susan Dien alizaliwa tarehe 5 Julai mwaka 1968. Alikuwa mkurugenzi mtendaji wa YouTube kuanzia 2014 hadi 2023. Alikuwa mkurugenzi mtendaji aliyekaa muda mrefu zaidi katika historia ya YouTube.
Susan alisaidia kupata Google na kuwa meneja wa kwanza wa uuzaji wa Google mnamo mwaka 1999 na baadaye aliongoza uwepo wa biashara ya kampuni ya utangazaji mtandaoni na huduma za awali za video za Google hadi kufuatia kupatikana mafanikio ya YouTube. Susan alipendekeza kupatikana YouTube na Google mwaka 2006 na alihudumu kama afisa mkuu mtendaji wa YouTube, yani mkurugenzi mtendaji, kuanzia 2014 hadi 2023. Thamani ya Susan inakadiriwa kuwa ni dola milioni 765. Susan ni raia wa nchi mbili, Marekani na Poland. Alizaliwa Julai 5 mwaka 1968 katika familia ya Esther, mwalimu mwenye asili ya Kiyahudi, na Stanley, profesa wa fizikia kutoka Poland, akiwa na uraia wa Marekani katika chuo kikuu cha Stanford. Ana dada wawili, Janet akiwa PhD, mwanaanthropolojia na mtaalamu wa magonjwa, na Anne. Alilelewa katika chuo cha Stanford na George Dantzig. Alisoma elimu ya ubinadamu na sayansi ya kompyuta. Susan pia alisoma historia na fasihi katika chuo kikuu cha Harvard na alihitimu kwa heshima mnamo 1990. Hapo awali alipanga kusoma PhD ya uchumi na kutafuta kazi katika taasisi mbalimbali za taaluma, lakini alibadilisha mipango yake alipopendezwa na teknolojia. Pia alipata shahada ya uzamili katika uchumi katika chuo kikuu cha California, Santa Cruz mnamo 1993. Mnamo Septemba 1998, mwezi huo huo, kampuni ya Google ilijumuisha waanzilishi Larry Page na Sergey Brin. Hawa wawili walifungua ofisi katika gereji ya magari ya Wojcicki huko Menlo Park. Wakati huo Wojcicki, kabla ya kuwa meneja wa kwanza wa uuzaji wa Google mnamo 1999, Wojcicki alifanya kazi kama meneja wa uuzaji wa Intel Corporation huko Santa Clara, California, na alikuwa mshauri wa usimamizi wa Bain and Company na Weber and Company. Wakati huu kampuni ya Google alifanya kazi katika mipango ya awali ya uuzaji wa virusi pamoja na gema au michezo ya Google Doodles. Wojcicki pia alifanya kazi katika uundaji wa picha za Google na vitabu vya Google. Mnamo 2003, Wojcicki alisaidia kukuza AdSense. Alihudumu kama meneja wa bidhaa wa kwanza wa kampuni na akatunukiwa tuzo ya waanzilishi wa Google. Akawa makamu wa rais mkuu wa Google wa utangazaji na biashara, akisimamia bidhaa za utangazaji na uchanganuzi za kampuni zikiwemo AdWords, AdWords, AdSense, DoubleClick na Google Analytics. YouTube. Wojcicki au Susan Wojcicki Susan alinunua YouTube kutoka Google kwa shilingi bilioni 1.65 mwaka 2006. Pia alinunua DoubleClick kwa shilingi bilioni 3.1 mwaka wa 2007. Mnamo Februari 16, 2023, Wojcicki alitangaza kujiuzulu kama mkurugenzi mtendaji kupitia chapisho la blog ya kampuni. Hivyo tokea uwepo wa Google ndio zikaanza na kampuni nyingine za kimtandao. Lawrence Edward maarufu kama Larry Page alizaliwa tarehe 26 Machi 1973 huko Michigan, Marekani. Ni mtayarishaji program na msanidi program na mwanzilishi mwenza na Sergey Brin, waanzilishi wa injini ya utafutaji Google. Lawrence Edward au Larry Page ni mjasiriamali na ni mwanasayansi wa kompyuta, muhandisi na alisoma chuo kikuu cha Stanford. Hadi kufikia Disemba 2022 alikuwa na utajiri wenye thamani ya dola bilioni 64.1. Lawrence Edward maarufu kama Larry Page ni afisa mkuu mtendaji mkurugenzi wa kampuni mama ya Google Alphabet. Mnamo Aprili 4, 2011 alikuwa tena afisa mkuu mtendaji wa Google akimrithi Eric Schmidt kufuatia kujiuzulu kwake kama mkurugenzi mtendaji wa Google mnamo Agosti 2001. Lawrence Edward Larry Page alitangaza nia yake ya kujiuzulu kwa mara ya pili mnamo Julai 2015 ili kuwa afisa mkuu mtendaji wa Google. Mkurugenzi mtendaji wa Alphabet ambaye ndiye mkuu wa mali ya Google, kufikia Julai 2020, Page ndiye mtu wa 10 tajiri zaidi duniani akiwa na utajiri wa dola za Marekani bilioni 67. Larry Page alizaliwa mnamo Machi 26, 1973 huko Lansing, Michigan, Marekani, katika familia ya walimu. Carl Victor Page Sr., profesa wa sayansi ya kompyuta katika chuo kikuu cha Michigan. Alipata PhD katika sayansi ya kompyuta katika chuo kikuu cha Michigan mnamo 1965. Wakati taaluma ya sayansi ya kompyuta iliundwa, Ilielezewa na mwandishi wa BBC Will Smale kwamba mwanzilishi katika sayansi ya kompyuta na akili bandia na Gloria Page wa program katika chuo kikuu cha Lehman Briggs. Wakati taaluma ya sayansi ya kompyuta iliundwa, ilielezewa na mwandishi wa BBC Will Smale kama mwanzilishi katika sayansi ya kompyuta na akili bandia. Na Gloria Page, profesa program katika chuo kikuu cha Lehman Briggs, licha ya asili ya Kiyahudi ya mama na ukweli kwamba babu yake Larry Page baadaye aliishi Israeli na alikuwa mtoto aliyelelewa bila ushawishi wa kidini. Page anasema akikumbuka utoto wake, nyumba yao ilikuwa nyumba ya fujo, kompyuta na magazeti ya sayansi na teknolojia. Magazeti maarufu ya sayansi yalitawanyika kila mahali, mazingira ambayo yeye mwenyewe alizoeshwa. Page alikuwa msomaji mchangamfu katika ujana wake, akiandika katika anwani yake ya kuanzisha Google ya 2013. Nakumbuka nilitumia muda mwingi kutafakari vitabu na majarida. Page pia alicheza saxophone akiwa bado mtoto na alisomea utunzi wa muziki. Historia yake ya muziki ilimchochea kupenda na kutamani kompyuta. Alisema, kwa maana fulani nahisi kama mafunzo ya muziki yaliniongoza kuwa makini na kwa mmoja kwenye kuunda Google kwa ajili yangu. Kompyuta zilimvutia Page alipokuwa na umri wa miaka 6. Pia alikuwa akichezea hata akiwa amelala. Kompyuta aliyekuwa akichezea ni kompyuta binafsi za kizazi cha kwanza zilizoachwa na wazazi wake. Pia Page alisema, niligundua nikiwa na umri mdogo kwamba nilitaka niwe mtu wa kubuni vitu, kwa hivyo nilivutiwa sana na teknolojia na biashara. Pia hata nilipokuwa na umri wa miaka 12 nilitamani kuanzisha kampuni. Google au injini ya utafutaji au program za kompyuta au mfumo wa ukusanyaji na usindikaji wa habari kiotomatiki inayompa mtumiaji uwezo wa kupata habari haraka. Mtumiaji atahitajika tu kutafuta mikusanyiko ya habari kwa mujibu wa data zake. Moja ya program za utafutaji au injini ya utafutaji zinazojulikana zaidi ni injini za utafutaji kwa kutumia huduma za wavuti za kutafuta maandishi au maelezo ya picha kwenye tovuti yoyote ulimwenguni. Pia kuna mifumo inayoweza kutafuta faili kwenye seva za FTP kama vile bidhaa katika maduka ya mtandaoni. Hivyo kutafuta habari kwenye mitandao yote ya ulimwengu ilikuwa kazi ngumu. Lakini kwa mafanikio ya teknolojia ya injini ya utafutaji mwishoni mwa miaka 1990, kutafuta imekuwa rahisi zaidi. Ili kutafuta taarifa kwa kutumia injini ya utafutaji au Google, mtumiaji atatakiwa kutengeneza akaunti ya Google ili apate huduma za utafutaji taarifa. Kwa sababu kazi ya injini ya utafutaji inatokana na ombi la mtumiaji ili kupata hati. Kutokana na ukomavu wa teknolojia ya binadamu, ameweza kuleta mbinu za utafutaji taarifa. Hivyo injini za utafutaji zipo aina nne. Moja, kuna mifumo ya utafutaji ambayo inatumia mifumo roboti za utafutaji na mifumo inayodhibitiwa na binadamu na mifumo mseto na meta system. Kwani utendaji kazi na usanifu wa injini ya utafutaji kawaida hujumuisha robot ya utafutaji ambayo inakusanya taarifa kutoka kwa tovuti za mtandao na nyaraka zingine. Indexer hurahisisha utafutaji wa haraka kupitia taarifa zilizokusanywa. Hivyo muhimili huu mkuu wa injini ya utafutaji ni satellite au computer satellite na minara iliyopo ardhini. Programu ya kwanza ya kompyuta kutafuta mtandao ilikuwa programu ya Arc. Programu hiyo iliundwa mwaka 1990 na Alan Emtage, Bill Helan na Peter Dodge, wanafunzi wa sayansi ya kompyuta katika chuo kikuu cha McGill huko Montreal. Programu ilipakua orodha za faili zote kutoka seva zote zinazopatikana za FTP zisizojulikana na kuunda hifadhi data ambayo inaweza kutafutwa. Hata hivyo, programu ya Arc haikuwa bora, lakini pia injini za utafutaji zilikuwepo kabla ya Google. Isipokuwa tu injini ya utafutaji ya Google imekuwa maarufu tangu miaka ya mapema ya 2000. Kampuni imepata nafasi ya juu kutokana na matokeo mazuri ya utafutaji kwa kutumia algorithm ya PageRank, yani search engine au injini ya utafutaji ya Google ambayo imekuwa maarufu. Hadi kufikia 2000, kampuni ya Yahoo pia ilifanya kazi ya utafutaji, lakini Yahoo ilifanya kazi kwa misingi ya injini ya utafutaji ya Google hadi 2004, hadi ilipozindua injini yake ya utafutaji kulingana na teknolojia zote zilizonunuliwa kutoka Google. Kampuni ya Microsoft pia ilizindua kwa mara ya kwanza injini ya utafutaji wa mtandao wa Microsoft MSN Search mwaka 1998. Mnamo 2004 kampuni ya Bill Gates ya Microsoft ilianzisha teknolojia yake ya utafutaji kwa kutumia roboti yake ya utafutaji. Microsoft Engine ya utafutaji ilizinduliwa mnamo Juni 1, 2009. Julai 29, 2009, Yahoo na Microsoft zikatia saini makubaliano ambayo Yahoo Utafutaji wake uliendeshwa na teknolojia ya Microsoft. Miaka 2015, muungano wa Microsoft na Yahoo ulitoa matunda. Kwa sasa Microsoft inashikilia asilimia 20.1 ya soko na Yahoo asilimia 12.7, ambayo kwa ujumla inachukua asilimia 32.60 ya jumla ya soko la injini ya utafutaji nchini Marekani. Hata hivyo, nchini Urusi pia kumekuwa na injini za utafutaji ukiachana na hizi za Marekani. Mnamo 2005 nchini Urusi, kwa msaada wa chuo kikuu cha Moscow, kilizindua injini zake za utafutaji. Mpaka hapo ndiyo vikapatikana vita vya mitandao au mashambulizi ya mtandao na vita vya taarifa. Kwani vita hii hapo zamani haikuwepo, lakini tokea kupatikana sayansi na upanuzi wa teknolojia ndiyo rasmi binadamu wameingia katika mzozo mwingine juu ya ulimwengu wa kompyuta na taarifa. Hivyo mashambulizi ya mtandaoni ni njia au majaribio ya kupata ufikiaji usioidhinishwa kwa ajili ya kutumia mifumo ya kompyuta ili kufikia akaunti za watu wengine au serikali ili kuiba, kubadilisha au kuharibu data. Lakini pia kuna njia mbalimbali za ulinzi dhidi ya mashambulizi ya mtandao. Mashambulizi ya mtandao yanalenga kupata udhibiti au kuharibu hati na mifumo muhimu. Lengo la mashambulizi linaweza likawa ni kuhack au kudukua mitandao au mfumo mzima wa kompyuta ya kampuni au ya mtu binafsi. Mashambulizi ya mtandaoni hufanywa na watu binafsi au mashirika ambayo yanachochewa na serikali kwa malengo ya kisiasa ili kupata ufikiaji wa habari nyeti. Pia kuna njia nyingi za mashambulizi, lakini njia moja maarufu ni hii malware. Kwa Kiswahili inaitwa programu hasidi. Programu hasidi ni programu yoyote iliyotengenezwa na kuundwa kimaksudi ili kusababisha usumbufu ndani ya kifaa chochote sawasawa na simu, kompyuta au seva, kumdukua mtumiaji wa kifaa hicho au mfumo mzima wa mtandao wa kompyuta ili kuiba taarifa na kuvujisha taarifa hizo. Hivyo, ufikiaji huu wa kuingilia kifaa cha muhusika bila ya ruhusa yake ni haramu, usioidhinishwa au kunyima na utaratibu na uvunjaji sheria, kwa sababu kunaingilia usalama wa mtu na kuingilia faragha ya mtu na kompyuta yake au simu. Njia hii ya kuingilia kifaa cha mtu na kujifanya kuwa ni programu isiyo na madhara au akaunti ya barua pepe iliyothibitishwa wakati haikuthibitishwa, na njia hii inakuwa ni baada ya kutengeneza akaunti feki iliyofumbwa kwa njia fiche au folder iliyo na faili zilizo na virusi au video au faili au links na kuruhusu washambuliaji kupenya mtandao wa kompyuta au simu. Aina hizi za mashambulizi ya mtandao mara nyingi huvuruga mtandao mzima wa IT na kuingiza virusi kwenye program za software na hardware. Ofisi za Marekani za usimamizi wa wafanyakazi ilidukuliwa mwezi Aprili mwaka 2015. Washambuliaji walipata taarifa kuhusu wafanyakazi milioni 21.5 wa serikali katika rekodi mashambulizi ya mtandaoni yaliyorekodiwa na Microsoft katika miaka iliyopita, na mara nyingi rekodi inawahusisha washambuliaji kutoka Urusi. Washambuliaji waliingia mtandao na kuiba data kutoka nchi zingine, na mashambulizi yalienea hadi ifikapo 2021. Kwa asilimia 32 mashambulio yalifanikiwa. Kampuni ya bima ya fedha ya CNA Financial ilikumbwa na shambulio mnamo Machi 2021. Matokeo yake wafanyakazi hawakuweza kufikia mifumo na kuona rasilimali zilizomo ndani. Washambuliaji pia waliiba data muhimu. Kulingana na baadhi ya ripoti, CNA Financial ilipaswa kulipa fidia dola za Marekani milioni 40 na miundombinu mbalimbali ilidukuliwa mnamo Mei 7, 2021. Mnamo Machi na Aprili 2022. Mnamo Machi na Aprili 2022, taasisi mbalimbali za ukopeshaji zilikumbwa na mashambulizi ya mtandaoni. Katika wiki moja, wadukuzi waliiba sarafu za siri dola milioni 15.6 kutoka Invest Finance na dola milioni 625 kutoka katika taasisi za michezo ya kubahatisha Ronin Network. Lakini siku baada ya siku mashambulizi ya mtandaoni yanazidi kuwa ya kisasa zaidi kila siku. Hivyo mtu yeyote kwa bahati mbaya anaweza kuwa mwathirika wa mashambulio ya mtandaoni. Wahalifu wa mtandao wanazidi kuwa na uwezo wa kisasa na wanazidi kuwa na uwezo wa kudanganya kupitia barua pepe na aina nyingine za mawasiliano na baadhi ya app kupitia App Store na Play Store. Ulimwengu wa teknolojia unaendelea kubadilika. Hadi sasa mwanadamu amekuwa na uhusiano wa karibu sana na mtandao. Tokea miaka 90, ulimwengu ulikuwa na wasiwasi wa usalama wa barua pepe, usalama wa benki mtandaoni, usalama wa program za simu na usalama wa mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na mitandao mingine. Na hapa pia kuna hatari kubwa, kwa sababu tayari maisha ya binadamu yanakuwa yanaweza kufuatiliwa na matendo ya binadamu pia yanafuatiliwa na baadhi ya watu.
Hata hivyo pia historia ya matumizi ya simu au kompyuta huhifadhiwa na watoa huduma za mtandao na hata kufuatiliwa pia. Hivi sasa ipo teknolojia ya vifaa vya matumizi ya mitandao, vifaa ambavyo vinaweza kusambaza taarifa zako zote kuhusu wewe. Kwa hiyo, kulinda usiri wa matumizi yako ya data imekuwa kazi ngumu. Tena hata bila kuingilia kati wadukuzi, taarifa zako zinaweza kuwa wazi. Huenda hata usitambue ni kiasi gani cha taarifa zako za binafsi ziko wazi mtandaoni, pamoja na maelezo yanayokutambulisha wewe binafsi ni pamoja na jina lako, anwani ya posta, barua pepe, nambari ya bima, namba ya utambulisho wa taifa, tarehe ya kuzaliwa, rekodi za matibabu na taarifa za shule, pamoja na taarifa za kazini. Data hizi zinatosha kwa wadukuzi kuiba utambulisho wako, hasa wadukuzi watakapovutiwa na historia yako na historia ya ununuzi katika masoko ya mtandaoni kama vile Amazon na shughuli zako za uwekezaji. Hivyo wavamizi wanaweza kuhatarisha akaunti zako na barua pepe zote na kuingilia. Hivyo mawasiliano yako yanaweza kuwa na taarifa za siri sawasawa za biashara au taarifa za mapenzi. Mwisho. Imeandaliwa na Zamaradi bin Adu Ngadu Ladu. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.